Kwanza. Wananchi hatuna wasi kwa raha zetu na burudani. Waliongoza kwa viwansi sasa washashuka chini. Waliongoza kwa viwansi sasa washashuka chini. Nisikilize, waliongoza kwa viwansi sasa
Washashuka chini.
Tumerudi kwenye nafasi, wananchi tupo kileleni. Singida kala goli 3, Yanga kashandiki wa bingwa. Tunamwandikia Yanga bingwa. Sikiliza, najua inawapa kero, inawaumiza kwa stresi. Goli 2 kati ya Okello.
Mama.
Lamine Yamal wa Uganda.
Haya, shika kwanza, shika, chomekea kidogo. Chomekea kidogo.
Kidogo kidogo.
Kidogo tu, kidogo. Tunaomba kidogo.
Kariakoo hiyo unachagua nguo hiyo.
Ah, Hapa msikia nadhani shairi, alafu ndo tunasema nikisemaje?
Kariakoo hiyo.
Ishika. Nasemaje unajua? Rudi nyuma kwanza tuache nafasi. Nasemaje? Nasema hivi, niwaulize ili swali msije kuona kero. Huyu Lamine Yamal Amala. Baada hapo ndo tunafanya hivi au sio? Haya twende.
Mimi nacheza kama muda.
Sawa, niwaulize ili swali msije kuona kero. Yule Lamine Yamal Amala ni Okello.
Inauma hiyo.
Inauma hiyo.
Inaumaga hiyo.
Inauma hiyo.
Alafu wewe Allan Okello ana goli 8.
9 wewe.
Nipige.
Tisa wewe.
Sameheni wananchi.
9.
Goli ngapi?
9.
Assist sisemi.
7.
Kwa hiyo ana assist
Contribution 16 babu.
16.
Dogo hizo.
Yule Kamkumbe anasifiwa mwenye miaka 40 ambaye amepunguza umri.
Kwanza kuna assist za Okello, alafu kuna assist mabeki wa Waruki, mtu kasimama kwenye kona kaiweka, mchezaji tu amekuja amefunga. Okello anatafuta assist kweli kweli.
Mashuka anasemaje?
Bado goli 2 amfikie yule.
Fei. Huyu Okello.
Alafu sasa Dirisha dogo hilo.
Kaingia dirisha dogo ujue.
Ajaja dirisha kubwa. Je, angekuja dirisha kubwa ingekuwaje?
Angeua watu.
Yote 9 10 goli. Yule Metacha mimi nampongeza. Kachungulia hivi kwenye msimamo, tukishinda leo tunaenda nafasi ya 4. Shirikisho kuna Al Ahly. Akakuma,
Godi, kuna magoli matatu ambayo nakupa. Ngoi.
Fabrice Wangoi.
Fabrice Wangoi.
Goli lile kule.
Kuna Paul Peter Kasunda.
Mama. Joao Pedro afungi.
Clatous Chota Chama mwamba
Kawaida.
Bwana, wanataja
La kwanza Paul Peter Kasunda. Lile goli la jana namna ambavyo amepiga kwenye ule mstari wa nje ya 18. Lile goli lazima unywe pop.
Lazima ushushe.
Kwa ule mshindo wa Pascal
Lile ni goli ambalo linachukua dhamana ya ajira. Lile goli la Paul Peter Kasunda. Goli la Fabrice Wangoi linachukua dhamana ya ndoa. Yaani mtu kafumaniwa anatakiwa achike. Ukimwonyesha goli la Fabrice Ngoi Wangoi linachukua dhamana ya ndoa. Goli la Clatous Chota Chama alilofunga dhidi ya Yanga, ukimwonyesha mtu ananunguniko kama alivyonungunika
Lazima aanze offside au sio offside?
Kama anashonwa.
Sio matatu tu. Yaani in short Udede anatuchimba ili tumwambie goli gani ni bora. Goli la kwanza, ngoja. Goli la kwanza kwa ubora mpaka sasa hivi ligi ilipofikia ni la Paul Peter Kasunda. Dhidi ya nani? Fountain. Goli la pili ni la Tibandeke wa TRA. Katikati ya kiwanja kaliweka mpaka kawafunga Mtibwa. Goli la tatu ni Fabrice Wangoi wa Namungo yule. Goli la nne unamjua Joseph Wakanda nao wa TRA alipiga mdude.
Yule mtoto wa Fountain Gate
Goli la tano ni Andrew David wa Fountain Gate. Hilo ndo la tano. Sasa la sita ni la Prince Dube dhidi ya Singida kule Airtel.
Hayo yote hayajaonekana CNN. Alijachambuliwa.
Sasa wewe ujue, ngoja nikwambie Dede, hiyo mimi nitakueleza. Watu wote hao kamkumbe wanaoposti.
Ahmed Ally anasema goli lenu Mavala TV.
hao wote Nani?
Goli lenu.
Unamwona huyo Minali na wenzie kamkumbe.
Kamkumbe.
Sawa. Wanaposti goli la Chama kwa sababu ile ilikuwa ni dabi ya Kariakoo na tulikuwa mahasimu tunaoshindana. Na ni kwa sababu wao wanaipenda Simba kwenye nchi hii, ujue hiyo haipingiki. Dede, mimi nakujua wewe shabiki wa timu gani.
Mavala namjua.
Gani?
Manungu hiyo.
Manungu nakujua, si mtu wa Morogoro, timu yako Morokidisi, mimi sina kujua.
Manungu gani?
Na wewe.
Isaya Dede, wewe ni msemaji wa Morokidisi.
Msemaji wa Morokidi.
Si yani siwezi kuongopa kwenye hilo.
Sadaka. Au unasemaje?
Wewe unabisha kama wewe msemaji wa Morokidisi.
Sasa mimi naweza nikabisha tena na Dede. Nabisha vipi wewe mtu umecheza na Kibwana Shomari?
Namjua mimi huyu hapa mimi namjua.
Mzee huyu
Wewe Malcolm Zumbe nakujua. Nawajua wote hapa.
Sostenes umemsahau.
Ndunguru huyu ndo wa LSFC. Wa LSFC huyu hapo wa LSFC na wajua wote. Kwa hiyo linapoingia goli, kama goli limefungwa na mchezaji wa Wireless kwenye mashindano ya Wireless Super Cup, huwezi ukamwambia goli la Yanga ni kali kuliko goli la Wireless.
Uniambie chochote.
Lakini ile la Chama tofauti.
Lakini Mina Ali ni MC wa Simba Sports.
Tofauti wake uko wapi?
Sawa, lakini lile goli limechambuliwa before ya Mina Ali.
Sasa mbona wewe umekazania goli la Chama?
Lile goli.
Na peji nyingi na wachambuzi wengi na watangazaji wengi.
Sasa kuna goli limefungwa Swaziland kisigino nje ya 18. Kisigino nje ya 18.
Dede mbona anakazania goli la Chama?
Wachambuzi wa Bongo hamuoni. Wachambuzi wa Tanzania hawakuoni.
Hamuoni?
Ni magoli makali, ni miongoni mwa magoli makali.
Wewe Sostenes, wewe unafuatilia ile Super Cup, wewe magoli ya Chama uyaoni kule Mbinga? Uyaoni? Ndio wewe unawaambia waandishi wenzio bwana, waambie ni magoli ya kawaida yanafungwa kwenye Popita kajikunja kaganda hewani kama Cristiano babu.
Kauli ni moja tu. Mwanamume anaye wa kweli, anayejiamini apigi kelele.
Apigi kelele.
Apigi kelele. Kila mtu ashinde mechi zake. Kama unajiweza.
Singida. Kaka walikuwa wanasema Singida na Yanga ni mtu na mdogo wake.
Mbona slogan imebadilika?
Yaani kila mtu ashinde mechi zake. Hilo la kwanza. Afu la pili la kigaidi. Yani hapo ni yani tusiangaliane kama ni si umeelewa?
Shinda zako tushinde zetu.
Nawaambia kila mtu ashinde mechi zake.
Si ndo kama hivi mlivyoshinda leo.
Maneno si mengi.
Wewe ukiona Metacha kachoma, leta goalkeeper wako Kobisi.
Ngoja. Leta goalkeeper wako. Katolewa Metacha kaingizwa Mnigeria. Kimemkuta nini?
Chuma mbili.
Haya, Yanga na Singida mnasema mtu na mdogo wake. Kama kuna timu yetu ya shangazi yetu katika hizo sita, tutaifunga pia.
Alafu hilo ndio silitaki kabisa. Hilo ndio nitakuja kumtia mtu left hook.
We yule Andekofi kama anamuona Diarra kama shetani.
Tumefungwa na Dodoma Jiji kabla ya mechi. Dodoma na Yanga familia wanachezea uwanja gani? Kitanda cha Singida. Yanga imeisha hiyo.
Unbeaten imeharibika.
Tumekula chuma tatu pale.
Unbeaten imevunjika.
Oya, sasa hivi ujamaa shari, hatuna ndugu kwenye ligi, hatuna mshikaji.
Wewe ndugu jamaa. Wewe Godi, Imoro unapomtazama Diarra kama shetani, kuna undugu pale.
Hamna udugu huo.
Yule Keyekeh anapiga mipira katikati ya uwanja kasi. Hello.
Hapo hatutaki ndugu wala jamaa, yani msituambie kabisa hata kolo, yani sio hatujuani naye.
Mmechukia.
Hatuna ndugu yoyote.
Si Yanga tushachukia muda huo. Hatutaki rafiki wala ndugu kwenye ligi kuu.
Ile vipi ile ya Chama kuchukua tuzo 5 mfululizo ile?
Sasa mbona wewe na wewe jamaa vipi?
Sasa man of the match za Ndondokela bwana. Man of the match hamna hata app ya kuirate mchezaji kwa man of the match. Yaani wewe ukipata goli ni man of the match. Haya ni ngoja, mfano mechi ile ya
Hii ligi yetu bwana hii.
Lakini leo kama man of the match, vigezo vipi vimetumika?
nne. Ngoja, kafunga magoli mawili.
Yule alitoa assist 2.
Assist ni magoli haya.
Sasa.